Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Rich Media. Karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani, na by the way, niko hapa na full package ya stories. Mtakuwa mmejiuliza mengi sana kuhusu mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Hapa si mwingine bali namzungumzia rais wa Dar es Salaam Young Africans, ambapo kimsingi makao makuu yao yapo Jangwani jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hapa namzungumzia Engineer Saidi, ambapo kimsingi amekuwa anazidi kupeperusha bendera kwelikweli ya Tanzania. Engineer Hersi kuwa rais wa CAF, kiulizo jibu liko hivi. Sasa ngoja nikupe full package ya stories kubwa kwelikweli. Klabu ya soka ya Young Africans Sports Club ya Tanzania kwa sasa ni miongoni mwa timu bora katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Ubora wa klabu hiyo unaonekana na uongozi imara wa Engineer Saidi na kamati yake ya utendaji, lakini pia namna wanavyofanya mambo yao kisomi na kisiasa zaidi. Hersi amekuja na mtazamo tofauti katika kuiendesha Young Africans, jambo ambalo linazifanya klabu zingine kuiga kila anachokifanya. Lazima tukili kwamba Hersi ana akili nyingi, wakati huo huo na ana mikakati thabiti ya kuifanya football tofauti na watu wanavyoifikiria. Hersi kwa sasa ni rais wa umoja wa vilabu barani Afrika na anakuwa rais wa kwanza Mtanzania na anakuwa rais wa kwanza tangu kuanzishwa kwa umoja huo. Itoshe kuamini kwamba kwa aina ya viongozi wa soka tulionao katika taifa letu, Hersi amejipambanua na ninamuona akiwa na uwezo wa kipekee. Yes, kutokana na namna anavyoenda. Yes, binafsi namwona Engineer Saidi akiwa rais wa shirikisho la soka barani Afrika kwa miaka ijayo, kwa kuwa akili ya kuendesha mpira wa mapinduzi anayo, lakini pia fedha anayo. Kikubwa tumuombee aweze kutimiza azma yake ya kuwa rais wa Afrika, I mean rais wa CAF kutoka Tanzania. Kama nchi tumekuwa tukikosa viongozi wa kupenyeza kuzitafuta fursa, jambo ambalo Hersi analifanya bila uoga wowote, na wote tumeona mafanikio yake anayofanya katika uongozi wake wa vilabu vyote, yaani rais wa vilabu barani Afrika, ambapo amekuwa akikonga ulimwengu mzima wa Afrika. Chini ya CAF rais wao ni Patrice Motsepe, yani Daktari Patrice Motsepe. So ni mawazo ambayo binafsi nimeyatoa nikasema kwamba lazima tuzungumze, pengine ni kipi ambacho haswa kile ambacho anakifanya Engineer Saidi, miongoni mwa marais ambao wamekuwa na status kubwa kweli kweli. Pengine kuna fursa kubwa ambayo anaiandaa kupitia katika klabu yake Young Africans. Ikumbuke siku za mbeleni kidogo tutashuhudia mechi kati ya KMC wakimkaribisha Dar es Salaam Young Africans katika dimba la uko Morogoro. Tunafahamu kabisa ubora wa KMC uko na nyakati nzuri kweli kweli. Dickson Job ashaifunga KMC, lakini pia ameahidi kupitia vyombo vya habari kwamba ataifunga tena KMC. Dar es Salaam Young Africans imefanya makao makuu yao, imefanya safari kutoka makao makuu yao pale Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania kuelekea Morocco, ambapo kimsingi tunafahamu kabisa ubora wao uko vizuri kweli kweli. Pengine nini maoni yako kwa kile ambacho nimekizungumza kupitia Engineer Saidi? Ni utabiri ambao binafsi pengine uongozi wake umekuwa una surprise na kile ambacho amekifanya kukarabati makao makuu ya ofisi zao pale Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania na kuhamia rasmi kuachana na Salamanda Tower. Lakini pia namna hiyo tujaribu kuangalia makao makuu ya Simba Sports Club pale Msimbazi, Kariakoo, wanajiita watoto wa mjini. So kuna tofauti kubwa kweli kweli. Comment yako itazidi sana kunipa power kupitia hapa Rich Media. Na check comment, tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Mimi naitwa Presenter Rich na hii ni Rich Media. Subscribe kwa wingi, share, like na kucomment, tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Rich Media tunazungumza michezo ama tunakuweka karibu na michezo popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop.